Jama, mwisho wa siku Paula ameona sio kesi, ngoja nizime kidogo maneno ya wanafiki. Unafahamu pia ndugu zangu kina Juma Lokole wametuthibitishia mara nyingi sana kwamba haiwezekani hata siku moja kumwona Paula akiwa na mamake mzazi tena, wakati huu hapa ambao Kajala ameamua kurudiana na Harmonize. Lakini pia leo Paula anaonyesha umuhimu wa mama, na mimi na dedicate pia kwako ngoma hii hapa kwa Christian Bella, humo ndani yuko na Omari Nyembo, Mwite Dimples, inaitwa Nani Kama Mama. I think inaitwa Mama. Hii hapa ni namna ambavyo leo Paula ameweza kuazima kidogo midomo baada ya kuonekana akiwa na mama yake mzazi huyu hapa Kajala. Ni vitu gani ambavyo vimejitokeza? Stay tuned, inaitwa Hot Chamber. Na unafahamu pia juzi kati bwana kulitokea vitu vingi sana hapa nyuma, lakini leo mapema before sijakutana na hii story au kukutana na hii video clip ambayo ameweza kuituma Kajala mwenyewe akiwa na mwanaye huyu hapa Paula. As you know, pia siku kadhaa ambazo zimepita hapa nyuma, alichokifanya Paula aliweza kudelete kwenye bio yake yale maelezo ambayo alikuwa anafahamisha kwamba yeye ni mtoto wa Kajala, yani alikuwa ameandika Kajala is daughter, na then akaamua kuyafuta akaacha kwamba eti yeye ni mtoto wa P-Funk tu. Raia akasema huyu mtoto bwana akizinguanaga na mama yake, hapo ndo anakumbuka umuhimu wa babake mzazi. Nafikiri pale kulikuwa kuna mikorozano fulani hivi, na Juma Lokole akazungumza ya kuzungumza mengi sana. Amekuwa ni brother ambaye hakomi kabisa. Even if Kajala ameweza kurudisha majeshi kwa Harmonize, lakini yeye amekuwa bado haamini. Na nimeona pia masaa machache ambayo amepita alikuwa ameposti picha tatu kali za Paula ambazo amepiga hivi karibuni, akamsifia kwamba ninachokupendea wewe ni misimamo yako tu. Yani alikuwa anamaanisha kwamba anapenda vile ambavyo amekuwa na misimamo ya kutokutaka kukubaliana na mama yake kurudiana na Harmonize Jeshi kwa kile ambacho yeye alikifanya. Bwana yeye, unaambiwa maji yakishamwagika yazoreki, lakini mtu mzima akivuliwa nguo yeye anachokifanyaga anachutama tu, au vipi vipi bwana? Kuna makosa yasameheki, lakini mimi nafikiri kila kitu huwa kinasameheka. Hivi kuna makosa yasameheki kweli? Mimi naye miongoni mwa kitu ambacho watu wengi huwa wanajiuliza kwamba hivi Paula anaweza vipi kwenda nyumbani kwa Harmonize na akamtizama kabisa Jeshi ile face to face, unajua zile, kwa sababu Harmonize amewahi kumuonyesha tamu mtoto wa Kajala. Yaani tatizo ni kwamba mtoto amewahi kuiona tamu ya mama. Hiyo ndo kitu ambayo watu wengi huwaga hawapendi kabisa, yaani kwamba wewe Paula, unajua baba alikutolea tamu, sasa inakuwa kwa vipi yani unaweza ukakaa hapo nyumbani? Just imagine ni wewe sasa kwa upande wako, lakini vaa viatu vya Paula, Kajala ni mama yako, alafu mama ndo kaomba msamaha kwa staili hizo hapo mingi sana. Lakini pia mama kama mama anaamini mapenzi yapo tu duniani. Unajua mtu anaweza kukosea kosa kubwa na ndo akaja kuwa mume bora kwenye maisha yako, lakini kuna mtu anaweza akakufanyia mistake ndogo sana, lakini kwenye maisha yako akawa ni maumivu makubwa. Kwa Kajala kuna namna ambavyo alichekecha, kuna namna ambavyo aliweza kushauriwa na watu, akaamua kumpisha shetani, maisha yazidi kuendelea. Sasa mtoto wake Paula, kutokana na kujazwa na maneno na watu na nini na vitu kama hizo hapo, mengine ndo haya ambayo alikuwa anajazwa na watu kama kina Juma Lokole kwamba bana, huwezi kwenda kwa mtu ambaye alikuambia eti washa taa na vitu kama hizo hapo, yani ile kuangalia tamu ya mama bwana. Kwa hiyo moja kati ya kitu ambacho pia kilimuumiza Juma, kwa sababu Juma bwana aliwekwa ndani yeye pamoja na Paula, bila kumsahau mama yake mzazi Kajala, waliwekwa na Harmonize baada ya kuhusishwa pia kwamba Juma yeye pia alihusika kuivujisha ile video clip ambayo ilikuwa inamuonyesha Harmonize akiomba Paula aweze kuwasha taa anzeni aweze kuzungumza mambo yao, unajua zile. Wako watu pia wanazungumza kwamba Harmonize alifanya vile ile siku alikuwa na vibe zake tu, maybe alikuwa amekunywa vitu au ndo ile kubwa mnasema kama anatumiaga siku hizi, hatujui ni kwa nini alifanya hivyo. Kuhusiana na Harmonize kuwahi kutembea na Paula, hizi taarifa haziko confirmed, haieleweki mpaka leo kama ni kweli amewahi kuwa na mahusiano naye before hajawa na mama yake, au ndo iliishia tu pale kwenye ile clip kwamba alikuwa ni mtoto, lakini kutokana na vibe za hapa na pale, na inawezekana hiyo time Harmonize hakumchukulia Kajala serious sana kwenye mahusiano kama ambavyo amekuja kugundua umuhimu wa Kajala baada ya Kajala kuondoka kwenye maisha yake. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinatokea. Leo tuna hii video clip ambayo imepostiwa na Kajala mwenyewe akiwa na mwanae. Humo ndani wanasikiza goma linaitwa hili goma ni la mtu mzima Kusa bwana, inaitwa I Wish.
Wana vibe nalo humo ndani. Ningetamani pia nikuwekea hiyo sound uweze kuvibe nalo, sema kutokana na mitikasi na formula za YouTuber. Basi sawa bwana, wewe utaendelea kuangalia tu vile wana smile, lakini wako na ile goma wana vibe nalo hapo fresh tu, ile kilo safi. Ni kwa mara ya kwanza na mwana Kajala anapost video clip akiwa na mwanae sisi amerudiana na Harmonize na wakiwa kwenye furaha ya kutosha. Hii hapa ni jambo la fresh na la muhimu pia kwetu sisi hapa. Nimeona pia kuna ndugu yangu anasema ina maana Paula ndo umekubali kweli kurudi huko. Mimi naitwa Zamba, inaitwa Hot Chamber that I told you before. Shout out pia kibao kwa ambao unatutizama saa hii hapa. Make sure that unadropisha maoni yako hapo down, tunaenda sawa. Mimi naitwa Gisamba, inaitwa Hot Chamber kutokea TZA Tanzania kwa Mama Samia hapa kwenye Royal Tour yetu. Make sure that una subscribe, lakini pia una turn on notification kengele. Hivyo basi unakuwa kwanza kupata kwetu kutoka hapa mjengoni. See you next time.